Ambao liliachwa na Moses Wetangula, na tuko nao ambao baadhi yao tayari wamejitokeza. Mmoja wao ni Bwana David Wafula Wakoli ambaye ni wa chama cha Ford Kenya, anatujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Bungoma. Nitakuwa na kujuza wasifu kazi wao wote ambao wananyang'anyia kiti hiki, lakini moja kwa moja tu pengine tumsikie mwenyewe. Bwana Wakoli, karibu sana kwenye NTV sasa.
Asante sana.
Na habari ya
Kwa majina naitwa Wafula
naam, labda utangulizi ni sawa sawa.
na Bungoma. Kwa majina naitwa David Wakoli Wafula, mzao wa kaunti ya Bungoma, mwalimu kitajriba na baadaye kufanya kazi na tume ya TSC kwa mwaka moja, na nikafunga virago vyangu kujiunga na siasa kutoka mwaka 2012 mpaka sasa.
Naam, katika siasa labda watu wakufahamu umefanya nini na nini katika siasa Bwana Wakoli?
Naam, na mimi ni Mkristo Mwanglikana. Siasa nilianza mwaka 2007 2008 wakati wa PNU na ODM. Hapo ndipo niliamua kuingia chama cha Ford Kenya na nikapanda ngazi kama kiongozi wa vijana katika chama cha Ford Kenya mpaka mwaka 2019 pale ambapo kulikuwa na kura za chama kuchagua viongozi wapya, na hapo nikawania kiti cha katibu katika kaunti ya Bungoma pale ambapo kura zilikuwa za utatanishi kiasi na uongozi ambao uliondoka aliokuwa mbunge wa Kanduyi na mbunge wa Tongaren walio nichezea shere na kuhakikisha kwamba sijapata nafasi hiyo, lakini ya Mungu ni mengi, nikatundika guu begani kuangalia siku zijazo. Na ilipofika mwaka 2022, hapo awali nilitaka kuwania kiti cha ubunge eneo bunge la Kanduyi, lakini kwa sababu ya mikataba, kwa sababu ya majadiliano na kujipanga kama chama, nikarejea nyuma kuachia ndugu yangu rafiki yangu John Makali wakili kuwania kiti cha ubunge hapa Kanduyi, na hicho kiti tulikinyakua kutoka mikononi mwa mbunge aliyekuwepo Mheshimiwa Tanas Wamunyinyi. Sasa safari yangu ya siasa ni ya muda mrefu na nimejitolea, nimepambana kwa udi na uvumba kuhakikisha kwamba heshima na nafasi ya chama na nafasi ya wananchi inadumishwa na kuheshimika katika kaunti ya Bungoma. So haijakuwa walk in the park, imekuwa safari ndefu ya majaribio, lakini kwa neema ya Mungu na maombi niko hapa wenu kuwania kiti cha useneta wa kaunti ya Bungoma.
Aha. Naam, safi kabisa. Nafikiri moja kwa moja tuingie katika kidonda chenyewe, manake wewe umeteuliwa na Ford Kenya kuwania hichi kiti, lakini pia kuna Bwana Mabonga ambaye atakuwa anawania nafasi hii kwa chama cha UDA. Nyote mko ndani ya Kenya Kwanza, na kumekuwa na malalamishi mengi kabisa kwamba kwa nini Ford Kenya inakusimamisha wewe wakati nyote mko ndani ya Kenya Kwanza. Hauoni vita hivi vitampa nafasi Bwana Wafula Wamunyinyi kupita katikati yenu na kunyakua kiti hiki?
Siku za watu kupita katikati zilikwisha. Sasa ni kinyang'anyiro cha hoja, sera, mikakati na ruwaza ya viongozi ambao wanania kiti hiki. Mimi kama mwanachama wa Ford Kenya nina haki kikatiba na nina haki kama Mkenya yeyote kuwania kiti hiki kwa sababu nimejitia kwenye mizani na kufanya majadiliano na chama na washikadau kwamba tuko tayari, niko tayari kuhakikisha kwamba haki na nafasi ya mtu wa Bungoma katika meza ya majadiliano katika bunge la Senate kutunga sheria zinazoafiki malengo ya wananchi, kuhakikisha kwamba miswada ambayo inaboresha maisha ya watu wa Bungoma na Kenya nzima, kuhakikisha kwamba tunachunguza pesa za mtoza ushuru zinatumika kikamilifu. Kazi hii inafanyika kwa uadilifu na kwa mapana na marefu ya katiba ya nchi ya Kenya.
Na Bwana Wakoli.
Sasa watu wasiwe na wasiwasi.
Aha.
Yes.
Bwana Wakoli, nakuelewa manake wasiwe na wasiwasi kwa sababu mtafanya vyema, lakini swali ni je, kilichowafanya mshindwe kukaa meza moja watu wa Ford Kenya na UDA kuelewana nani atapeperusha bendera ni kipi?
Watu wasiwe na wasiwasi. Sisi hatujatofautiana na ndugu zetu wa UDA. Jinsi mnajua tulikuwa na mkataba hapo awali ambapo spika wa bunge la kitaifa na katika mkataba wa Kenya Kwanza kiti hiki na nafasi hii ilikuwa ya chama cha Ford Kenya. Sasa kulingana na mikataba ama maagano haya, mimi wenu niko uwanjani kutetea nafasi hiyo.
Lakini iwapo wenzetu wametuzunguka mgongoni na wanadai kwamba wako na uwezo wa kutoa kiti hiki, hatuna ila bali kukutana na wao kwenye debe, ili yule ambaye anaweza, ako na kikosi cha wananchi, ako na kura mashinani na ako na sera, wananchi wachague, kwa sababu wakati wa kulumbana katika muungano haupo.
Aha.
Sisi tunataka Mheshimiwa William Ruto na serikali ambayo tumeipigania itende yale tulikubaliana itende, na sasa sisi kama chama tuko uwanjani kutetea nafasi yetu.
Bwana Wakoli, unasema mlikuwa na mkataba wa aina gani kati ya Ford Kenya na UDA ambao unataka uheshimiwe?
Mkataba wetu jinsi unavyoelewa ni dhahiri shairi kwamba hapa Bungoma UDA haikuwa na mwaniaji kiti cha useneta, na katika mikataba, katika kampeni zetu mulijionea kwa vyombo vya habari, na haya yalitangazwa kadamnasi ya umma kwamba chama cha Ford Kenya kitakuwa na mwaniaji kiti cha useneta ambaye ni spika sasa Mheshimiwa Moses Masika Wetangula.
Aha.
Sasa sijui ni sheria ipi ama mkataba upi hao wanasoma sasa na ni mkataba upi ambao tulisahihisha hapo awali, lakini mimi najua ukweli unabaki ukweli. Wakoli yako uwanjani kutetea nafasi hii, na inshallah Mungu akipenda mimi niko ndani ya Senate.
Naam. Twakuombea Bwana Wakoli. Tayari wabunge wa UDA kutoka eneo pana la magharibi mwa Kenya wanasema zaidi ya kura 200 ambazo walipata Bwana Wetangula ili kunyakua nafasi ile ya kuwa spika wa bunge la kitaifa, 140 na zilitoka kwa wabunge ambao wanaambatanishwa na UDA. Kwa hivyo mnafaa kuheshimu uamuzi wake rais. Unalionaje hilo? Mnafaa kumheshimu rais na kumuunga mkono Bwana Mabonga?
Mimi hawa jamaa, hawa viongozi wa bunge la kitaifa lazima vile vile waheshimu wapiga kura wa Bungoma. Wasije na hadithi kama ya fisi alianguka shimoni akamuomba kondoo amvute kumtoa kwenye shimo.
Aha.
Baada ya kondoo kumtoa fisi, anamgeukia kondoo na kumula akidai kwamba hujajua kwamba nimekuwa njaa muda huu wote.
Unamaanisha nini hapa Bwana Wakoli?
Sisi tulimpea kura rais wa nchi ya Kenya. Walituomba kama chama na watu wa Bungoma, kura zilizobadilisha ratili ni za Bungoma. Na kama tulifanya kazi ya kutoa kura kwa rais wa nchi ya Kenya, haiwezi kuwa kwamba kura zetu ambazo tulipeana na mkataba tulisahihisha kwamba nafasi hii ni yetu, ni nafasi ya kufanya kazi. Tulifanya kazi tukawapa kura, na haya ni malipo ya kazi tuliyofanya.
Aha.
So haiwezekani kwamba tunapofanya kazi mnatupa haki yetu, kisha unapofika juu unasema kwamba tulikuonea huruma.
Aha.
Wacha tukutane kwa debe, wananchi wadhihirishe kwamba kura tulizotoa ni zetu sisi watu wa Bungoma, na watapigia Mheshimiwa David Wakoli Wafula kama seneta wa kaunti ya Bungoma, na sio kushinikizwa kwamba walituonea huruma kupigia spika wa bunge la taifa kura kuwa spika.
Naam. Kwa hivyo Bwana Wakoli, katika mfano wako fisi ni nani na kondoo ni nani hapa?
Sijui wananchi wana nafasi ya kuchanganua fisi na kondoo.
Naam, naam.
Wasanii wa fasihi wanaweza changanua hapo.
Wagombea wenzako walio mstari wa mbele, Bwana Mwambu Mabonga alikuwa mbunge, Bumula Wafula Wamunyinyi alikuwa mbunge Kanduyi. Wewe hujawahi kuwa mbunge, sijui tajriba yako ya kisiasa inakwenda wapi mbali na kuwa msaidizi wa Wetangula kwa miaka 10. Nataka tuangalie baadhi ya tajriba ambazo wenzako wako nazo, alafu nije kwako. Mwelekezi wangu, tusikie sauti ya Raila Odinga, kiongozi wa ODM, akimuidhinisha Wafula Wamunyinyi. Tuone nguvu zilizo nyuma ya Wafula na nguvu zilizo nazo Bwana Wakoli. Tusikize.
Najua nyinyi nyote mnajua Mheshimiwa Wamunyinyi amekuwa mwanabunge kwa miaka mirefu zaidi, mbunge wa Kanduyi constituency kule Bungoma, na uwezo wake na kila kitu inajulikana. Tuna hakika ya kwamba Mheshimiwa Wafula Wamunyinyi atabeba bendera ya Azimio vizuri katika hiyo kinyang'anyiro ya kiti cha Bungoma.
Aha, Bwana Wakoli, umemsikia kinara wa ODM akimuidhinisha Wafula Wamunyinyi ambaye ni mwamba tajika, amekuwa mbunge, vile vile kiongozi wa DAP Kenya.
Wewe hujaidhinishwa na watu wako hadharani, wakuu wako, na pia tajriba yako ya kwamba hujawahi kuwa mbunge, unaona utampiku bwana Wamunyinyi na bwana Mabonga?
Ndugu yangu, politics is local. Kura zipo mashinani, mchakato uko mashinani. Chama hiki kimekita mizizi katika kaunti ya Bungoma. Mheshimiwa Wamunyinyi ambaye Raila anazungumzia, mimi nimekuwa kiongozi wa vijana katika chama hiki nikimpigia debe Mheshimiwa Wamunyinyi, japo amekuwa na dosari zake za kisiasa hapa Bungoma miaka 20. Ningependa kukuhakikishia kwamba tajriba nilionayo kama kiongozi wa vijana katika chama, tajriba nilionayo kama kiongozi wa vijana katika chuo kikuu cha Egerton University, tajriba nilionayo kukuwa mwandani na msaidizi wa spika wa bunge la kitaifa miaka 10, kufanya majukumu ya representation, legislation and oversight, si kazi ya kubahatisha ama kudharau. Nimetayarishwa, nimetiwa msasa na ninaweza kufanya kazi hii pasipo wasiwasi yoyote. Sasa tajriba nilionayo, uweza nilionayo, networks ambazo niko nazo, nina uhakika hata Raila akija hapa Bungoma kumwombea kura, watu wa Bungoma wanajua ni kiongozi gani wanataka, kutetea wakulima wa miwa, kutetea mama mboga, kutetea vijana, kuhakikisha Mlima Elgon unadumishwa, unapata rasilimali zao, watu wa Webuye East, Chetambe area, shamba zao zilindwe. Haya yote ndugu yangu ni mambo ambayo nimehusika pakubwa kwa kuchangia, na niko na uwezo wa kuhakikisha kwamba interest ama matarajio na azimio la watu wa Bungoma yanapewa kipaumbele katika bunge la Senate na katika meza ya majadiliano ya Kenya Kwanza.
Kwa mfano ungepatiwa nafasi labda ukae meza moja na bwana Mabonga na mjadiliane ili muone kwamba mtatoa nguvu moja kati yako wewe na mwenzako Mabonga wa UDA, ungechukua fursa hiyo na ungependekeza makubaliano hayo yawe namna gani?
Makubaliano ni kwamba alijaribiwa katika eneo la Bumula akashindwa kazi, akapelekwa nyumbani. Mimi nimekuwa katika masomo ya kisiasa chini ya viongozi wetu wa chama, chini ya spika wa bunge la kitaifa, chini ya waumini na Wakristo na wapiga kura wa Bungoma, na nipewe nafasi ya kufanya kazi hii kwa sababu I am tried, I am experienced and ready to deliver. Hapo ndipo majadiliano yapo.
Umejaribiwa lakini hujajaribiwa katika debe, bwana Wakoli. Umejaribiwa katika utenda kazi mwingine. Je, hapa debeni ni mbinu gani utaitumia? Kwa sababu nilivyokujuzeni kwamba itakuwa ni lawama, nafikiri wengi wanatazama iwapo mtapoteza kiti hiki kama wana Kenya Kwanza kiendee Azimio la Umoja. Hii lawama uko tayari kuibeba mabegani iwapo mtakiponyosha kiti hichi?
Hamna lawama kwa sababu a failure cannot be used as a good example of success. Lazima tuchukue yule ambaye ana nguvu, ana uwezo, ni mwepesi, anaweza kutetea maslahi ya watu wa Bungoma na kutetea heshima ya nchi ya Kenya. Sasa hapo msimamo wangu upo tu jinsi ulivyo. Niko tayari. Chama hiki kimekita mizizi mashinani, tuko na wabunge wa kutosha katika bunge la County Assembly, katika bunge la Nairobi, na bila shaka tuko tayari kutetea nafasi yetu, kwa sababu muda unayoyoma.
Aha. Naam.
Kama ni Azimio wanajipanga, Ford Kenya sisi tumeshajipanga. Ndugu yangu Mabonga tayari ana kampeni, anaomba kura. Haiwezekani kwamba nianze kuzima moto kwa jirani na nyumba yangu inawaka moto.
Aha.
Lazima nipambane na hali yangu, na hali yangu ni kutetea watu wa Bungoma, kuwapa heshima ili watambulike kwamba wao ni Wakenya, wanastahili maendeleo chini ya mkataba wa Kenya Kwanza na katiba ya nchi ya Kenya.
Naam. Safi mheshimiwa, lakini kumbuka hata maji chafu uzima moto. Kwa hivyo unaweza tumia uzime huo moto wa nyumba yako, lakini shikilia hapo hapo, utakuwa tunarudi huko kuangalia mambo yako namna gani, kwa sababu tulitarajia kwanza kipindi hiki pamoja na Bwana Mwambu Mabonga pamoja na Wafula Wamunyinyi utakuwa anajiunga nasi katika muda usio mrefu waweze kujibu makombora ambao umewarushia, manake ndo mchezo wa siasa huo. Lakini vile vile tutakuwa tunarudi kule kule maeneo ya magharibi, haswa katika kaunti ya Kakamega. Gavana wao amefikishwa mbele ya tume ya EACC kujibu mashtaka ya ubadhirifu wa fedha na kuendesha afisi visivyo akiwa katika taasisi ya KETRACO katika muda usio mrefu. Ila kwa sasa mtazamaji, ruhusu ni meze mate, narudi na mengi zaidi kinyang'anyiro cha useneta kaunti ya Bungoma. Usiondoke.